Maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi aisee. Maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi mno hapa kwa Maimartha. Baada ya Maimartha bwana kuwa ameibuka na histori kuwa Ashley dansa wa Zuchu anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Unaambiwa Zuchu alikuwa hana hili wala lile, hajui chochote. Kumbe bwana dansa wake mkuu Ashley rafiki yake pia eti anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz.
Ampigia Ashu. Ashley densa namba moja wa Zuchu. Wewe.
Halo?
Ashu, mambo?
Poa.
Ashu ongera. Ongera.
Asante, ingawa sijui gani.
He. Ashu Mrs Diamond namba mbili, umeweza Ashu mwenzangu, umeweza. Ah.
Naongea na nani?
He. Mrs Diamond namba mbili, umeweza Ashu mwenzangu, umeweza. Ah. Vipi lakini una enjoy eh?
Naongea na nani?
Ashu ni mimi Mai wa Mai TV. Jamani, Diamond Platnumz asianzishe mahusiano na Ashley ni nini? Ashley huyu huyu mnenguaji namba moja ambaye Zuchu kila siku alikuwa anamsifia. Inasemekana ndugu yetu Diamond Platnumz amemchukua ameweka wa, na sasa inasemekana amempangia nyumba. Sio hilo tu, inasemekana hizi habari zimemfikia mpaka Zuchu. Unaambiwa Zuchu imebidi amwekee mipaka Ashley. Wakati Zuchu anamwekea mipaka Ashley, Diamond Platnumz ndio kwanza anamfungulia milango Ashley. Anachotaka anampa, amemlipia kodi, mavazi, kula, lakini pia amemfungulia mpaka dancing club. Zuchu njoo uone, Ashley hana hata wiki amefungua dancing club yake. Ona kwa mama, jama, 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 dadari, mama, mama, mama kanganga, mama, mama, jamani, tuacheni huyu dada Zuchu, mwacheni jamani. Si mnajua anatarajia, kwa nini mnatufanyia hivyo? Wa a. Bora nimpigie Diamond Platnumz mwenyewe. Yaani wasichana wote hajawaona mpaka amchague Ashley ambaye yuko pembeni ya Zuchu.
Namba unayoipigia haipokelewi.
Jamani, maana Ashley masaa yote yuko na Zuchu. Wimbo mpya umetoka, Zuchu tena ndo afundishe na Ashley. Imekuwaje tena Ashley ndo amwelekeze Zuchu? Kwenye Afcon wakaenda na Zuchu, si kwenye show gani mikoa yote Dodoma, Arusha, wako na Zuchu Ashley. Kweli kaka yetu Nasibu, ndo umewaacha wote ukaona umpike Ashu kweli? Tukubali. Nasibu, tueleze vizuri. Tueleze bwana, unamkosesha amani Zuchu. Ngoja nimpigie tena Nasibu. Haiwezekani kakaangu Nasibu. He.
Asante kwa kuchagua Vodacom.
He.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Ai. Ashley huyo sasa ndo ananisemea sasa hivi. Nimepigiwa simu, nimepigiwa simu na jamani, mtakuja kuniua. Kwa unaambiwa kilichotokea, Ashley amemtenda Zuchu pakubwa. Wadau wanasema Ashley sio kutembea na Diamond Platnumz. Mengine tuyaache, mengine tuyaseme. Na unaambiwa Zuchu anampenda Ashley kisawa sawa, na yanayoendelea kwa sasa ni hatari. Zuchu hataki kumwona Ashu. Ashu mapigo ya moyo, anaona bora akajiponze tu afungue dance club, na unaambiwa dance club yake inajaa, iko vizuri eh. Hey. Jamani, sijamaliza, ngoja nimtafutie Zuchu nimwambie na sisi hizo habari zimetufikia kama yeye zilivyomfikia
The number you're calling is busy. Please try again later.
Zuchu. Yaani mimi nataka nikuhadisie mwanzo mwisho, sitaki uteseke, najua hali yako kwa sasa. Sawa kipenzi changu.
Walivyokutwa Ashley na Diamond kwenye gari wanaongea mambo yao binafsi wana
Huyu hapa anasema hii habari inaonekana ni ya uongo bwana. Huyu akaja akasema Shamira Mshangama, Kimkyando, Zuchu, Diamond, WCB. Hivi ni mpaka msikie nini ili mumchukulie hatua huyu? Maana asikii kwamba maana asikii kila siku yeye ni anayazua tu. Anasema ni muda wa kukatazwa. Anasema na Zuchu mumeo anatakiwa achukue hatua, asiendelee kuvumilia huu puzi, mwisho wa siku atawavua nguo. Yeye anasema kwamba kama wanamtumia je, hivyo unawajua wasanii wewe? Huyu akasema kwamba mtu mzima huyu atumwe. Atumwe na nani? Na anasema kwamba asotulia nyumbani akalia wajukuu wake. Huyu akaja akasema kwamba anauza popcorn za Kituruki na Iran. Huyu akaja akasema kwamba Maimartha upewe tuzo, unajiamini mwanetu. Huyu akasema kwamba ndio maana Ashurei siku hizi simuoni mara kwa mara pale kwa Zuchu. Huyu anasema kwamba kwenye ngoma mpya yuko kwamba kwenye ngoma mpya mbona yupo ya I love you. Acha unafiki wewe, mbona yupo? Huyu akaja akasema kwamba utawaweza wambea wewe wa Instagram kwa kuyazua. Sasa kwamba wewe kuwapatanisha Irani na Marekani unaweza kabisa, ujasiri wako ni wa levels. Huyu anasema kwamba Maimartha, naomba mganga wako, maana sio kwa ujasiri huo. Kwa sababu kwamba huyo mama ni wa kushtakiwa kabisa. Yeye anasema celebrate life is not easy. Huyu akaja akasema huyu Diamond mengine tumpunguzie jamani. Mkiona kimya tu mnamsingizia. Huyu akaja akasema kwamba usipambane peke yako, jiunge kwenye grupu letu la maombi, okay? Kwa sababu kwamba mimi kuwa na roho kama ya Diamond Platnumz siwezi. Mnaniongelea hovyo hivi, alafu nawaangalia tu. Anasema risasi tu za kichwa. Huyu akasema kwamba eti anachukua anaweka wa. Kwa sababu kwamba ila Maimartha bwana utakuja kutukanwa kama Nifa alivyokufanya. Huyu akasema kwamba nilishtuka, nilijua anasema ni mimi. Maimartha wewe du. Huyu akaja akasema kwamba umefika hadi huko. Naomba Diamond Platnumz kwamba naona Diamond Platnumz ukimkuna vizuri na anakupangia. Huyu akaja akasema yani kama kuna habari Maimartha simwamini ni hii. Anasema na wewe dawa yako ni Nifa. Akasema kwamba my favorite part naongea na nani? Anasema jamani ni mimi Mai wa Mai TV. Huyu anasema kwamba tayari ushaharibu ugali wa binti. Kwa sababu kwamba yani anataka tu afukuzwe kama wengine waliofukuzwa. Anataka tu afukuzwe kama wengine waliofukuzwa. Huyu anasema kwamba una namba ya kila mtu, we mama ni kiboko. Anasema kabla ya kutaka kucomment kwanza nimeenda kwenye hiyo peji ya huyo Ashulei. Jamani, vingine mpunguzieni Simba wa watu jamani, hata kama kazi yake kulaga nyama nyama, hebu mpunguzieni na mizoga. Anasema kwa mnamsingizia kila kitu jamani, huyo Ashu hata kwa kubeti simtaki. Huyu akaja akasema Diana, Mungu anakuona. Huyu akasema kwamba nani anajua akaunti mpya Mange Kimambi jamani, aniambie ni mfollow. Huyo Diamond Platnumz ana hela za kupangishia watu sana. Huyu anasema bado najiuliza anapata wapi namba. Sasa kwamba ila Mai kwa umbea umeshindikana. Huyo dada jau sana. Basi awe mfalme mswati wa Tanzania ili mambo yasiwe mengi maana hapumzishwi. Huyu akasema kwamba apumzishwe, apumzishe kidudu chake uone kama kuna watu watamuongelea. Huyu akasema kwamba Maimartha bwana, kila siku unayazua tu na hauchoki, unayazua kweli kweli, utakuja kusutwa vibaya. Huyu akasema kwamba Maimartha jamani du, anasema Mai hadi namba yako kwamba hadi namba yako anayo. Huyu akaja akasema kwamba yani wambea bwana wakikosaga cha kutrendi, anasemwa Diamond ama Nifa. Anasemwa Diamond ama Nifa. Huyu hapa anasema anasemaje? Mimi nampenda Maimartha, hanaga show mbovu.